Sijaamini kama babake Bili anaweza kuja kuniambia kitu kama hicho. Yule mzee sijui amechanganyikiwa. Ana mawazo gani? Alijuaje? Yaani aje anifate mimi, akadhani kwamba mimi naweza kukubali kuwa mke wake? Siwezi. Adija, siwezi kuwa na roho ya namna hiyo. Hata kama nataka mali, tayari nimeshazipata, tayari alishanipatia. Namshukuru kwa hilo, na nitabaki namshukuru siku zote, kwa sababu ameniheshimisha. Unajua, katika hii dunia watu wanathamini sana pesa kuliko utu wa mtu. Na Adija, nilikuwa kipindi kile akili zilikuwa zinanipeleka mbio. Kweli nilidanga, lakini nilikuwa napambana na maisha. Ningefanyaje sasa? Sasa hivi tena eti mke wa ule mzee? Sio Adija mimi, labda mtu mwingine, lakini sio mimi.
Baba Pili, sikiliza nikwambie. Baba Pili, mimi nimechoka kugombana kila wakati na naona kila siku naendelea kusorota. Wacha nikwambie Baba Pili, nataka unikaie haki yangu. Najua katika hiyo kampuni yako nina 50%. Nataka uandike kwenye makaratasi na nataka nisomewe kwamba hizi pesa 50% ni za kwangu, kwa sababu naona Baba Pili uko unakoelekea unaweza ukaja ukabadilika. Unajua wanaume wanakengeuka, na wewe badala ya kuwa mzee umekuwa kijana, umeanza kutongoza, umeanza kusema unataka kuoa mke wa pili. Ni sawa, lakini 50% ya kwangu naitaka, na katika hii nyumba sitaki kuona mke mwingine anakuja hapa. Nimekuruhusu ukaoe, sina tatizo na wewe, unataka kuwa, lakini utamtafutia sehemu ya kukaa na sio katika
Mama Bili, anayenifanya niweze kuoa ni wewe, kwa sababu kila ninapokuja nyumbani hakuna amani. Nakuja nakaa hapa kila siku ni makelele, nikitoka huko napigiwa kelele. Wakati mwingine hata kazi zimekuwa nyingi. Nilijua wakati wa uzee ndo utakuwa umetulia mke wangu, lakini kila wakati unakuwa unanipigia kelele. Kwa hiyo ndo maana nimefanya maamuzi, nataka nioe mtu ambaye atanipa japo amani ya huyu moyo. Huu moyo ni mdogo sana, hauhitaji kupelekwa hivyo ambavyo unaupeleka, utautoa. Sasa Mama Bili, nikupatie 50%. Unataka uje uigeuze kampuni yangu juu chini. Najua wewe ni mke wangu, najua cha kukuandikia, lakini sio sasa hivi, sio sasa hivi. Au unataka uniue?
hivi. Baba Pili, unataka uoe mke mwingine alafu ndo uje uandike kwamba unataka unipatie asilimia kidogo? Baba Pili, wacha nikwambie, mimi pia ni mjanja, sijakwenda shule lakini ni mjanja. Baba Pili, nataka wakili aje hapa aseme kila kitu, nataka aje aseme kila kitu. Nilikufulia tokea tukiwa vijana mpaka sasa hivi nimezeeka, mpaka mikono ikatoka sugu, na mpaka sasa hivi hata alama za vidole hazipo. Nilikupikia, nilikuwa naamka asubuhi na mapema ili kuweza kunyoosha zile nguo zako, ninyoroshe vizuri, nikafuta na viatu vyako. Sikujali hata vina vumbi kiasi gani, lakini nilikaa nikafuta. Sikujali vimeingia kwenye matope, Baba Pili, nilifuta. Nikabeba mimba, nikaenda leba, nikasukuma, sikujali hata kifo.
He? Wewe nimekupatia vingapi Mama Bili? Usisahau hata wazazi wako niliwajengea, ulikuwa huna chochote. Usisahau mahari ambao niliwapa wazee wako ni ili waweze kuishi. Mama Bili, usitake nikuhesabie kama unavyonihesabia, na usisahau yale mashati ambayo ulichoma na suruali wakati ukinyosha. Mama Bili, sikiliza nikwambie, huyo Bili hanipendi mimi baba yake, ni wewe na yeye, wewe na yeye. Yaani hapo gauni lako likipiga likimalizikia na Bili yuko hapo nyuma. Unataka niseme nini? Kwani alikuwa hapa nyuma ya suruali yangu? Ina maana ulibeba mimba ya mtoto wako mwenyewe. Unataka nikulipe hilo? Mama Bili, wacha kunitania, wacha kunitania, usinifanye kichwa kikauma.
Mke wangu, nataka nikuambie kitu. Nimekuita uweze kukaa hapa kwa sababu kuna kitu cha haraka inabidi nikwambie. Unakumbuka nilikwambia sitaki mama yangu aje mjini, na nikampigia simu nikamwambia mama, sisi hatupo, tunasafiri. Lakini mama yangu amesema anakuja huko huko tulipo. Mke wangu, jihadhari na mama yangu. Namjua ni mtu ambaye ana maneno ya kuuzi, namjua ni mtu ambaye ni msumbufu. Nitasimama upande wako hata kitokee nini. Lakini mke wangu, nitakapokuwa kazini sijui nini kitakachoendelea huku nyuma. Naomba usinifiche. Sio kwamba nakwambia hivi ili kukutisha, nakwambia kwa sababu nataka uelewe tabia za mama yangu. Mimi namjua. Sisi wenyewe tunachoka.
Seba baba, unafikiri unaweza kumzuia mama yako asiweze kuja? Hatuwezi kufanya hivyo. Ataona kuna kitu ambacho tunamkinga nacho. Mwache aje. Atakachokifanya kama mtu mzima tutamwacha afanye. Maadamu mimi na wewe tunapendana baba, na unamjua mama yako, sioni sababu ya mimi na wewe kuanza kukaa hapa na kuanza kuwaza. We mwache aje afike, maadamu tutakuwa tuna nguvu ya kushikana, ataishiwa nguvu mpenzi wangu. Nakwambia tena, nakuhakikishia baba, wala hata usijali. Yaani sema baba, sioni sababu ya sisi eti kukaa hapa tunawaza tunaumiza kichwa. Hata ukimfanya nini, kama ameshaamua atakuja tu. Mimi ni mvumilivu, nimepitia vitu vingi, sitoshindwa hili, na hili pia litapita, litapita tu. Watashi, watashi, jamani, huku barabarani hata hakuna mtu ananiona. Aki nilivyopendeza, yaani hakuna mtu hata ananiangalia. Na nilivyotoka, yani hadi nimepiga nguo za mwisho wa sanduku hii, hakuna hata mtu ananiita. Ina maana huku hakuna watashi. Mimi si wanasema ni black beauty. Jamani, marejesho nani atanilipia? Naona kule hali imekuwa ngumu, yaani hata hataki kuniangalia Wilfred. Jamani, watashi sijui wameenda wapi, sijui nkatege mingo wapi. Aki jamani, hawanioni.
Edi, usikute umemwambia Dija kitu chochote. Nimekuta gari yake hapo. Amekaa wapi? Usikute umemwambia kuna mrembo amekuja hapa. Edina, ficha siri. Ficha siri. Takununulia peremende we. Umesikia? Hiyo siri kafiche kwa moyo. Unajua Edina, niliacha kukuangalia kwa macho ya matamanio, lakini sasa hivi nimepata mpenzi amekubali kuwa na mimi. Hii Edina, yaani ungekuwa na mimi kipindi kile, hii ulinifanyia matumizi mabaya. Sasa hivi tungekuwa na kaduka ketu, tungekuwa huku tunapita tu tunatafuta katoto kakuruka huku, katoto kauzeni. Hadija angekasaidia hata kama ningekufa, lakini wewe ulinipiga mateke. Sikiliza nikwambie, takununulia kazawadi. Unajua kuna kaperemende dukani.
Ii, yaani wewe ukaniacha hata kunitongoza sana, kanitongoza kidogo kidogo. Huyu uliyekuja naye bwana hata ni mweusi kuliko mimi. Ii, ukaniacha jamani, alafu ukaenda ukatafuta mtu mwingine. Lazima nimwambie dada, nimwambie dada ulikuja tena. Alikuwa anakaa yule dada kwenye makochi yote, yaani hata chagui la kukaa. Ii, ta vile alivyokuwa mwembamba. Ii, jamani, mjomba alikuwa anatoboa kila kochi. Sikiliza nikwambie, unajua mimi mwenyewe nilikupenda kwa moyo. Hako kaduka sasa, si ukanipatiemo mimi, nipatiemo mimi. Sikiliza bwana mjomba, unajua nilikuwa nakutania, yaani yale tu macho ambacho uliniangalia, hii nilikuona kama mlamba ugoro we, lakini kumbe unakaduka. E mjomba, yule aliyekuja leo yuko kama pang'ang'a. Najua pang'ang'a ni kitu kisichoeleweka.
Ha!
Ongoza. Hii nitakufichia siri kwa Hadija, lakini Edina, hii ufiche ya kwangu na mimi nitaficha ya kwako. Edina we si mtoto we. Hii si mtoto, umetoka kijijini, una kamba mguuni, uko kwenye makaratasi. Hebu niache mimi we, niache mimi. Yaani yule, unajua yule aliyekuja, we unamwona aliwahi kuwa misi. Yaani kila mtu anamjua, nikipita naye yaani watu wanaona kama ni hii, wananipigia makofi. Edina, hilo panki la bustani ambalo umekuja nalo na bado unanitongoza, kumbe wewe sio kaa kuku mgeni. Hii niache mimi we, nimekufichia siri, usimwambie Hadija kilichotokea.